Tutaenda kujifunza kwa habari ya ili unabii wako utimie, unapaswa ufanye nini? Ufanye nini maishani mwako ili unabii wako utimie?
Amina.
Au ufanye nini ili ule unabii wako unaoletwa kwa kupitia Mungu kuzungumza na wewe, au Mungu kutumia watu au kutumia mtumishi wake kusema na wewe ili utimie, unapaswa ufanye nini? Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya kwenye maisha yetu ili unabii wetu tunaopewa na Mungu uweze kufanya nini? Uweze kutimia.
Amina.
Yako mambo mbalimbali ya msingi yanayosababisha unabii wa mtu utimie kwenye maisha yake. Maanake yale Mungu yote aliyoyazungumza yanayokuhusu wewe yaweze kutimia.
Amina.
Unabii ni sauti ya Mungu inayozungumza na watu ana kwa ana. Haleluya.
Amen.
Unabii ni sauti ya Mungu inayozungumza na watu kwa kupitia mtumishi au watumishi wake.
Amen.
Mungu anaweza akaleta unabii kwa kutumia mtu yoyote anayemtaka. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza akazungumza na mtu yoyote kukuletea neno lako, kwa sababu Mungu ana njia nyingi za kusema na mwanadamu. Haleluya.
Amina.
Mungu ana njia nyingi za kusema na watu wake. Kwa hiyo anaweza akatumia mtu au kitu chochote anachokitaka yeye, imradi tu kifikishe ule ujumbe ambao yeye anautaka kwenye maisha yako.
Amina.
Ili unabii utimie, kumbuka unabii si kwa nguvu wala si kwa akili za wanadamu, bali ni kwa mpango wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Si kwa akili zetu, bali ni kwa mpango wa nani?
Wa Mungu.
Kwa mpango wa Mungu. Nataka tukaone mambo machache ambayo yanaweza yakatimiza unabii wako au mambo ya kufanya. Cha kwanza kabisa ni kuwa na amani na kulishika neno la Mungu. Ili unabii wako utimie, inakupasa wewe kutengeneza amani yako. Haleluya.
Amina.
Kulinda amani yako na kulishika neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu aliyewahi kulishika neno la Mungu na kutembea ndani ya mapenzi yake halafu Mungu akamwacha. Hayupo.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amina.
Hayupo. Hata kama mtu huyu atatembea katika wakati wa Mungu kukaa kimya kiasi gani, lakini kuna wakati Mungu lazima azungumze. Kuna wakati lazima Mungu aseme. Haleluya. Kuna hatua lazima Mungu aziachilie kwako. Ni sawasawa na pale mtu anapookoka kwa mara ya kwanza. Mtu anapookoka kwa mara ya kwanza, Mungu huwa anasema naye sana. Haleluya.
Amina.
Sijajua kama hii hali huwa inawapata na wengine.
Amina.
Mungu huwa anazungumza sana. Haleluya.
Amen.
Anakupa maelekezo ya kutosha.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Anatembea na wewe katika hali hiyo kwa sababu bado ni nani? Bado kwenye ulimwengu wa roho unakuwa bado ni mtoto. Haleluya. Maanake bado haujakuwa. Sawa?
Mm.
Maanake chochote utakachotaka yeye yupo. Ukimuita anaitika. Haleluya. Ukiomba kitu anafanya kwa wakati huo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni sawasawa na mzazi anapokuwa na mtoto mdogo amejifungua sasa. Maanake yule mzazi akili yake yote itakuwa kwa yule mtoto. Haleluya. Itakuwa kwa nani? Itakuwa kwa yule mtoto. Masaa yote atakuwa anaangalia hivi kweli kanapumua, nasikiliza kama kanapumua. Haleluya. Mimi wakati nimejifungua nilikuwa nasogea muda wote. Nasogea nakagusa kwenye kifua, mapigo ya moyo yanapiga, yanasema kapo vizuri.
Mm.
Nikiona amelala sana nasogea, nenda nasikiliza au namtikisa tikisa, hivi yupo kweli? Kakijinyosha nyosha, yupo. Maanake akili yote iko pale. Ukisikia tu nywi, upo umeshafika. Ukisikia tu kamelia, upo umeshafika, kujua kwamba ni nini kinaendelea. Haleluya. Lakini sasa anapozidi kuendelea kukua, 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 miezi, mwezi, miezi. Tuseme kwenye anafikisha mwaka sasa. Hapo utoto umeshaanza kupungua kidogo.
Mm.
Ana mwaka sasa, ana uwezo wa kutamka mama, ana uwezo wa kutamka baba, ana uwezo wa kutamka dada na tu vitu twingine ambacho kwa muda huo anajiweza kutamka. Anaimba masaa yote anavyotaka yeye. Anaweza kujisikia kalia muda wote anavyotaka yeye. Haleluya. Sasa kisha mwaka unaweza kumwambia we tulie. Maana umeshaanza kumsemesha bado akiwa mdogo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kakiwa kananyonya unakaangalia, unakasemesha, kakikung'ata unakasemesha, unaambia we. Na ukikakaribia kanasikia. Sasa anaendelea katika hali ya ukuaji, anaendelea, anaendelea mwaka, miaka miwili. Hapo sasa hata anaweza akachezea kitu kibaya, unaweza kumchapa kidogo kwa saizi yake.
Mm.
Huwezi kumpiga kama mtu mzima. Haleluya.
Amina.
Utaendelea, utaendelea, utaendelea miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, akikosea anachapwa tena. Kwa hiyo kinakuwa kinaongezeka kidogo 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 kidogo. Haleluya.
Amina.
Sasa kuna wakati akikuwa sana, tuseme labda miaka mingapi, tuseme labda miaka 9, miaka 10, ukisikia analia unajua ni fulani. Hapo unauliza kuna nini? Haleluya. Maana unataka ujue kwa kinachomfanya alie huyu ni nini? Maana huyu tayari ameshaanza kujitambua. Au fulani amenipiga, mpige na wewe. Anaanza kufundishwa vita sasa. Haleluya. Fulani amenipiga, mpige na wewe ili siku nyingine asikuzoee.
Mm.
Haleluya. Fulani amemkoa, mrudishie na wewe. Fulani amenyang'anya kitu changu, kamnyang'anya na wewe. Maana unaanza kumfundisha nini? Ujasiri kwamba huwa tunafanya hivi ili wakati mwingine wasikuzoee sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwamba ukimpiga usimpige sana tu kamuumiza, wewe mpige kawaida tu. Sasa akija ameshafikisha sasa miaka kuanzia labda 16, 10 na ngapi, aje mbele yako aanze kugalagala analia. Anasema mama nimepigwa. Kwanza unaweza ukampiga yeye mara mbili ya jinsi ambavyo amepigwa. Kwa sababu unajua kwamba huyu ana uwezo sasa wa kufanya nini? Wa kujisimamia yeye kama yeye.
Yeah. Amina.
Au aje anakuambia fulani kaninyang'anya kitu changu. Hivi wewe una akili?
Mm.
Haleluya.
Amina.
Maana huyu anajielewa sasa. Ameshaanza kufanya nini? Kutoka kwenye utoto anakuwa sasa. Haleluya. Kwa Mungu unapokuwa mchanga ndio kwanza umempokea, umemjua yeye. Kuna vitu ambavyo unatakiwa sasa Uvifahamu, kufundishwa kidogo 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 vya levo yako. Huwezi ukapewa makande kabla ya maziwa. Huwezi kumpa mtoto mdogo ambaye ndo ameanza kula umpe makande, ni jambo ambalo haliwezekani.
Amina.
Au mpe ugali. Tuseme labda kana mwezi unakapa ugali, inakuja kweli hiyo? Maanake huyu chakula chake ni maziwa mpaka atoke kwenye ile hatua ya nini, ya utoto. Chakula na maziwa, siku nyingine anatengenezewa nini, mtoli, anatengenezewa vitu vilaini laini ambavyo vinamstahili kwa wakati ule, sawa sawa na uwezo wa nini, wa tumbo lake. Sasa halijaanza kupokea vitu vigumu. Atakapoenda kusonga mwaka au ugali anakula miezi 6, ugali ameshaanza kuula kidogo kidogo. Miaka 2 hapo hamna cha kubagua, ni kula vitu vyote.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Ndivyo ambavyo wewe inakuwa Mungu anakuwa anazungumza. Kipindi hicho mimi nimeokoka, nilikuwa naisikia sauti ya Mungu kuliko kawaida. Ratiba zote nazijua kwamba mpaka ikafike jioni leo kuna hiki na hiki.
Amina.
Na ukiomba chochote Mungu amefanya. Nakumbuka kuna siku moja nikawa nimeomba. Nakumbuka mpaka hiyo siku yule niliyekuwa naye akanambia wewe ni mchawi. Nikasema kweli mimi ni mchawi kwa sababu yupo anayenifundisha uchawi. Yaani hicho kipindi nilikuwa sijui form 2, sijui form 1. Kulikuwa kuna ndugu yetu alikuwa anapika chakula usiku. Nikasikia sauti, mimi niko ndani yeye anapika kule nje. Nikasikia sauti inanisemesha, inaniambia hivi: mboga inayopikwa itamwagika muda sio mrefu. Nikasema inamwagika, inamwagikaje? Kumsikiliza Mungu ni vizuri. Kuna watu Mungu anasema nao sana, alafu wanasema mimi Mungu asemagi na mimi, lakini Mungu anasema nao sana ila hawajui. Mungu akiona humuelewi anaweza kusema na wewe kwa njia ya amani, akakwamisha kila kitu, akakwamisha safari. Unaanza tu kujisikia mbona najisikia moyo mzito? Maanake Mungu anazungumza na wewe kwa uelewa wako uweze kumuelewa kwamba najisikia kutokufanya hiki kitu kinanikosesha amani, sisikii amani kabisa. Mungu anazungumza na wewe kwamba eza kinaweza kikawa kina faida au kina madhara. Maanake kama umekosa amani kuna madhara mbele yake, lakini kama una amani ya kufanya kile kitu kina faida mbele yake. Haleluya.
Amina.
Nikaenda, nikatoka ndani, nikaenda jikoni, nikamkuta kweli anapika. Hiyo siku alikuwa anapika mboga za majani, alikuwa anapika mlenda. Haleluya.
Amina.
Halafu wakati huo sasa inaenda kwenye saa 2, magenge wameshafunga. Na ndani wazazi wanahitaji chakula kwa wakati mwafaka. Haikimwagika natoa wapi? Hakuna mboga nyingine hiyo siku. Kuna hiyo hiyo tu. Kwa nikaambiwa hivi sasa, nikamuona jinsi alivyokuwa anashusha, anafanya hivi, anashusha. Nikaambiwa hiyo mboga inamwagika muda sio mrefu. Nikamwambia lakini wewe hiyo mboga utamwaga. Chukua bania ushushe. Akanipuuzia. Ile sijamaliza kuongea, amenyanyua hivi kasufuria kwachu. Mboga ikamwagika, ikabaki kidogo. Akaanza sasa hapa nafanyaje? Unaenda kununulia wapi? Wazee wamekaa, wanaangalia taarifa ya habari, wanasubiri chakula. Nikamwambia ichote hiyo ya juu weka. Nikamwambia sasa leo utamuona Mungu wangu. Ichote weka. Uzuri palikuwa sio pachafu sana ila pana mchanga. Akachota ile ya juu akaweka. Ila akifanya hivi mchanga unasikika. Anatetemeka. Nikamwambia wewe endelea kupika. Nikaomba, nikaweka mkono. Nikaomba, nikaisemesha ile mboga. Wewe mboga, kwa jina la Yesu, Mungu wangu ninayemwamini siku zote, wewe mboga ninakutakasa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Yes.
Haleluya. Kufanya mambo makubwa aliyoyafanya na ambayo hatukuyafanya.
Mm.
Nikamwambia enyi mchanga mlio kwenye hiyo mboga, myeyuke kwa damu ya Yesu.
Amina.
Myeyuke kwa damu ya Yesu. Na wewe mboga utakuwa tamu kuliko siku zote ambazo zishawahi kupikwa, kwa sababu kuna damu ya Yesu ndani ya ile mboga.
Amen.
Nikaomba kama matani, kaambia songa ugali, akasonga. Muda sasa kwenda kupakua, akifanya hivi mchango ule unasikika. Angalia, shetani huwa yuko makini pale pale, na ndio maana mgeni wa kwanza kumfuata Yesu kwenye maombi alikuwa ni nani? Kwenda kumjaribu, aambie kwamba wewe shuka tu.
Yes. Amina.
Inategemea kwamba kwa wakati ule kwenye changamoto ulionayo, sauti unayoisikia ni ya nani? Je, ni ya Mungu au ni ya nani? Na unapoisikia amani yako ndani iko vipi? Nikamwambia wewe pakua, huo mchango usikutishe, hakutakuwa na mchanga, pakua tu. Akapakua, akapeleka kwa waheshimiwa, akapakua na kwetu michanga inasikika, akaweka. Kabla hatujaanza kula, kule wameshaanza. Angalia sasa Mungu alivyofanya muujiza. Kabla sisi hatujaendelea kule, wakakuna waliposema tukatazamana tukasema he, kinachofuata baada ya wakasema yani hii mboga. Tukasema tayari leo sijui. Mimi moyoni kaanza kupiga baba, naomba Mungu usiniache, nimekuomba fanya huu muujiza ili huyu mtu aamini kwamba wewe uko ndani yangu na mimi niko ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Akasema hivi, yani siku zote mngekuwa mnapika hivi, hakuna ambaye angekuwa analalamika.
Amen.
Hebu mchapie Yesu makofi. Kumbuka tumepakua mchango nasikika.
Mm.
Akasema siku zote mngekuwa mnapika hivi, msingekuwa mnanisikia naongea. Hakuna cha mchanga. Pale pale mwenzangu mezani akanigeukia akaniambia wewe ni mchawi. Akasema yamekuwa hayo tena. Nikamwambia nashukuru kwa kuwa yeye aliyefanya ndiye aliyenifundisha huo uchawi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo heshimu sauti ya Mungu inayozungumza kwenye maisha yako,
Amina. Amen.
kwamba Mungu amepanga uwe nani, au Mungu amesema vitu gani vinavyokuhusu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Maanake wewe unachotakiwa kufanya ni kung'ang'ana na kile ambacho Mungu amezungumza na wewe.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Kung'ang'ana na vile vitu ambavyo Mungu amezungumza na wewe.
Mm.
Haijalishi haujui pa kuanzia, wewe ng'ang'ana na ile sauti Mungu aliyosema na wewe. Haleluya. Watu wengi wanarudi nyuma, wengine wanamwacha Mungu na kutafuta njia zingine kwa sababu wanaona yote Mungu aliyoyasema hayajatukia. Haleluya.
Mm.
Hicho kisiwe kigezo cha wewe kumwacha Mungu wala kurudi nyuma. Kumbuka kila unabii unaokuja kwenye maisha yako au kila ujumbe wa Mungu unaokuja kwenye maisha yako umefichwa ndani ya nyakati na majira ya Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Umefichwa ndani ya nyakati na majira ya nani?
Ya Mungu.
Unabii huo waweza ukawa ni wa sasa ukatukia. Unabii huo waweza ukawa ni wa kesho, au unabii huo waweza ukawa ni wa miaka inayofuata. Haleluya.
Amen.
Kama ni wa miaka inayofuata au ni wa muda unaofuata, huwezi kulazimisha utimie sasa hivi. Inategemea na kwamba Mungu amesema nini kukuhusu. Haleluya.
Amen.
Tafute Joshua mwambie usimsukume bwana apige. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inategemeana muda huo. Unabii wa siku zinazokuja huwezi kufanya utimie sasa hivi. Haleluya. Karibu miaka 10 ijayo Maanake hapa katikati utakutana na ukamwacha Mungu. Labda kama Mungu amesemaje nitakubariki, hajatoa kwamba ni kwa muda gani, hapo unaweza ukang'ang'ana naye kwamba Mungu nataka unibariki. La sivyo uzungumze kwamba ni lini unanibariki ili nikae najua, ili niendelee kuomba baraka yangu wakati utakapofika. Muda usicheleweshwe, adui asicheleweshe. Ndicho unachotakiwa kuomba wewe.
Amina.
Au anaposema kwamba nitakupa mtu sahihi kwenye maisha yako, unaanza kumuuliza ni lini, ni wakati gani? Anasema njooni kwangu, zungumza na mimi nizungumze, eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako.
Amina.
Pengine Mungu akasema wewe, ili kufanikiwa kwako unatakiwa nitumikie sana kwa juhudi. Maanake juhudi za kufanikiwa zipo katika kumtumikia nani? Mungu kwa bidii ili ufanikiwe. Yeye anakuwa amemaliza sehemu yake, inabaki kwako kutimiza. Ayo, umemtumikia Mungu mara ngapi? Juhudi yako umeionyesha kwake mara ngapi? Haleluya.
Amina.
Kumtafuta kwako Mungu, juhudi yako ikoje ili Mungu aweze kukubariki, ili Mungu aweze kukufanikisha? Umefanya nini kwake kwa juhudi? Maanake kunakuwa kuna patano au kuna agano ambalo mmewekeana kwamba fanya hivi na mimi nitafanya hivi kwenye maisha yako. Maanake yeye, wewe usipofanya upande wako, wewe unachangia kuchelewesha nini? Baraka yako isifanyike, isitokee kwa muda sahihi.
Amina.
Unatakiwa kuonyesha juhudi kuliko kawaida ili fanye nini? Itokee. Ili kufanikiwa kwako kumejificha ndani ya maombi. Umeomba mara ngapi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akakupa na ratiba, umeifuata mara ngapi? Nakumbuka kila sauti ya Mungu inayoachiliwa kwenye maisha yetu, shetani anakuwepo. Anachotafuta ni kukupinga au kukutoa kwenye njia iliyo sahihi ili mapenzi ya Mungu yasitimie kwako.
Amina.
Kumbuka huku shetani anakutafuta na roho za nyumbani kwenu na zenyewe zinasema hautafanikiwa. Mizimu ya nyumbani yenyewe inasema hapa hakuna kubarikiwa. Kwa usipotafuta namna ya wewe kujitoa kwa Mungu zaidi na kufanya juhudi zaidi ili upambane na hizi roho zinazozuia huku, ndipo mlango wako ufunguke. Maanake kila siku utakuwa unasimama pale pale. Haleluya.
Amina.
Kwa watu wengi wamerudi nyuma au wamemwacha Mungu kwa sababu Mungu hajafanya kama wanavyotaka kwenye maisha yao. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Mungu afanye au asifanye, hatuwezi kumbadilisha jinsi alivyo.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kumtoa kwenye nafasi aliyonayo. Haleluya.
Mm.
Tunaposema kwanza leo mimi sasa naacha, maana mambo yenyewe nilijua nikienda mambo yatakuwa mazuri, nilijua milango yangu itafunguka, lakini nimemtafuta Mungu ndo naona milango inazidi kufunga. Hata unapoenda kutafuta hizo baraka kwenye upande wa pili, unakutana na masharti. Hawatoi hivi hivi.
Mm, yes.
Wana masharti tena yanaweza yakawa magumu kuliko hata upande wa Mungu.
Amen.
Unaweza kaambia utembee kwa miguu miaka yote ili ufanikiwe.
Mm.
Unavaa suti lakini unapekua.
Mm. Kweli.
Katikati ya watu wengi uchi. Sasa ni heri uvumilie, usubiri au uende ukaoge.
Uvumilivu.
Maanake wanapenda kusikiliza upande wa pili, wanajua kwamba mafanikio yale yatafanya nini? Yatatimia kwenye maisha yao. Lakini baraka zile ni za muda na hazikupeleki mahala popote.
Mm. Amina.
Haleluya.
Amen.
Baraka za Mungu zina gharama, na gharama yake inahitaji uvumilivu,
Amina.
ustahimilivu,
Amen.
kwamba kwa wakati Mungu na majira Mungu aliyoniwekea itakuwa.
Amina.
Maanake unausemesha moyo wako, unaufundisha moyo wako kuvumilia, kwamba unamwambia moyo tulia,
Amina mama.
lazima tufikie yale malengo Mungu aliyosema. Msikilize yeye, tulia, endelea mbele, endelea kuvumilia. Anamuinua mmoja baada ya mwingine. Kuna wakati utainuka, kuna wakati ambao sasa utashuka, ainuke tena mwingine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Na ndio maana ukifika wakati wa mtu anaweza akavuma sana kila sehemu, lakini wakati wa nyuma hakuna aliyekuwa anamjua wala aliyekuwa anajua kwamba na fulani yupo. Lakini sasa wakati wa Mungu ukifika wa yeye kukutambulisha, unajulikana dunia yote, wanajua fulani yupo, anafanya 1 2 3. Maanake Mungu amekutambulisha, ameachilia sasa kibali cha kupanuka kwenye mataifa yote, kukutambulisha sehemu zote.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini nikikuuliza sasa hivi hata jirani yako anaweza sikujue.
Mm.
Kwa sababu gani? Muda bado.
Amina, yes.
Usilazimishe.
Amina.
Lakini endelea kuongeza juhudi na kuomba mpaka pale yatakapofanya nini?
Yeah.
Yatakapotukia.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Kuna mtu mmoja yeye alipita, kila mtu ana mapito yake hapa duniani,
Ndio mama.
na mapito ya kila mtu hayafanani.
Amina, yes.
Kila mtu anapita jinsi Mungu alivyomkusudia kupita.
Mm, kweli.
Na ndio maana mapito ya mwingine yanaweza kusababisha wewe kumjua Mungu zaidi, au ukiyasikia unapata nguvu ya kwenda mbele. Ukisikia unaweza kusema, kumbe hata mimi bado sijapita. Kama huyu yuko kwenye hali hii, mbona mimi bado? Kumbe Mungu ananipenda kiasi hiki.
Yes, amina.
Tunapishana. Na mwingine na yeye akisikia ya kwako anasema na la kwangu lina afadhali. Hatufanani.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amina mama.
Njia yetu ni moja, lakini mapito hatufanani.
Mm.
Kila mtu ana kitu chake alichokibeba kinachomtambulisha, ambacho hicho kitu kimebeba vita.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Njia ulionayo ya kuelekea mbinguni imebeba vita, na ndio maana shetani anakutafuta urudi nyuma usiweze kuingia.
Amina.
Na njia hiyo ulionayo ya mafanikio imebeba vita. Adui anataka kurudisha usifanikiwe, ufukiwe maskini.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Sasa kinachosumbua ni pale mtu unachokuwa haujui kinachoendelea kwenye maisha yake, halafu Mungu anaanza kukufunulia. Unamwambia kila kitu kinachomhusu. Manake Mungu anazungumza kwa wakati ule pale pale kwamba wewe ili ufanikiwe unapaswa ufanye hivi vitu viwili,
Mm.
au unatakiwa utengeneze maisha yako yawe namna hii. Unamweleza yote yale Mungu anayoyataka yafanye. Mnamaliza, mnaachana pale. Sasa wakati ukifika halijatukia, anaweza akakufuata akakuuliza, mbona kile ambacho ulinitabiria hakijatimia? Haleluya.
Amina.
Si mimi niliyezungumza, ni Mungu aliyesema.
Baada ya Mungu kusema, kuna anayetakiwa aufanye ule unabii ili utimie.
Amina.
Juhudi ni ya kwako.
Yes. Amina mama.
Hata mimi Mungu ameniambia kunibariki, lakini unazionaje baraka zilizopo sasa hivi? Ni nzuri eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameniahidi kunifanikisha.
Mm.
Ameniahidi kunipa magari mengi, majumba mengi.
Amina. Amen.
Lakini ukiangalia kwa sasa sina hata gari. Lakini ninaishi ndani ya maono, ndani ya unabii ule ambao Mungu ameuleta kwangu.
Amina.
Ili utimie, ni mimi ni kuleta juhudi, ni Baba katika jina la Yesu mpaka kieleweke.
Amen. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ingawa Mungu hawezi kukupungukia sana akakuacha sana, ila kuna wakati atakupitisha.
Mm.
Ili wakati utakapokuja sasa wa kuinuka, kila mtu anasema haki ya nani? Ni Mungu tu.
Mm.
Hapa bila Mungu
Isingeweza.
hakuna ambaye angepita hapa.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Anachokitaka wewe uwe na amani na kile Mungu alichokisema. Baada ya kuwa na amani, ushike neno lake. Maana ushike kile ambacho amekwambia na ukifanyie kazi.
Amen.
Kwa hiyo unabii unaohusu maisha yako wewe unahitaji nini? Imani. Maana uamini. Ndio maana akasema yoyote anayekuja kwangu anachotakiwa kufanya aamini kwamba mimi Mungu nipo, ninawapa thawabu wale wafanya nini? Wanitafutao. Amini kwamba yeye yupo na anajibu.
Amen.
Anachotaka kwamba umwamini kwamba yeye atafanya kwenye maisha yako.
Amina.
Haijalishi wakati unaopita, elewa kwamba atafanya.
Amen.
Maanake ni wewe kuikuza imani yako kwake na kumtegemea yeye peke yake
Mm.
na kulishika neno lake. Maanake usitoke ndani ya lile neno alilolizungumza. Hata kama watakufuata watakwambia wewe umesali hapo mara ngapi, hujafanikiwa, toka huko, wewe ng'ang'ana na kile Mungu alichokwambia.
Mm.
Biblia inasema kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo nini? Nisomee Waebrania 11 na ule mstari wa 6.
Waebrania 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu amwendeaye Mungu mtu anachotakiwa aamini kwamba yeye yupo.
Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amina.
Biblia inasema anitafutaye kwa bidii atafanya nini?
Ataniona.
Ataniona.
Yes, amen.
Umemtafuta kwa bidii mara ngapi? Umemtafuta leo hajaonekana, ongeza bidii. Umemtafuta kesho hajaonekana, ongeza bidii. Kesho kutwa umemtafuta hajaonekana, ongeza bidii. Haleluya.
Amen.
Sio kwamba eti kwamba sasa mimi naacha kwa sababu Mungu hajafanya, mimi naacha. Hakuna unayemkomesha, bali ni wewe unayejichelewesha.
Amina. Amina.
Tumuone mtu mmoja aliyepewa unabii, anaitwa Mariamu.
Mm.
Akaambiwa kwamba alipelekewa unabii na malaika Gabrieli juu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amina.
Akaambiwa kwamba utamzaa mwana.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Mariamu akaamini, maanake kama ni Mungu amesema, mimi ni nani nikatae?
Mm. Yes, amina.
Akaliamini lile neno la malaika, akaliamini lile neno la Mungu kupitia kinywa cha nani? Cha malaika aliyetumwa.
Amin.
Je, unajua alichukua muda kiasi gani ili kupata ujauzito? Hatujui, si ndio?
Amen.
Je, tunajua ni mwaka ulipita? Hatujui.
Mm.
Ni muda gani ulipita akabebwa na ujauzito? Hatujui.
Mm.
Tunachojua kwamba alipokea ujauzito kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Luka 1:38, nisomee hapo.
Amina. Luka 1:38.
Mariamu alichojibu akasema kwamba iwe kama ulivyosema. Soma hapo haraka haraka.
Luka 1:38 nitasoma. Anasema Mariamu akasema, tazama mimi mjamzito wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha Mariamu akaondoka akaenda zake.
Hebu soma, tumia hii. Fungua haraka haraka hapo.
Amen. Luka 1:38 inasema, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
38. Maana
Kisha malaika.
Basi ishia hapo hapo. Tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Amin.
Maanake mimi ni mtumishi wa Bwana, iwe kama kwangu ulivyosema.
Amen.
Akalikubali lile neno, na ndivyo ilivyokuwa kwake.
Amen.
Haijalishi ulipita muda gani, lakini ilitukia.
Amina.
Akamzaa nani?
Bwana wetu Yesu.
Akamzaa Yesu. Kambe utaitwa heri kuliko wamama wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijajua kwako Mungu amezungumza nini.
Amen. Mengi sana. Amina mama.
Mbili, ili unabii wako utimie, unachopaswa kukifanya, kuwa na maombi ya kudumu.
Mm.
Hapo sasa, kuwa na maombi ya kudumu.
Yeah. Mm.
Kufunga hutaki, kuomba hutaki, ila mazuri unayataka.
Mm.
Hata watu wana msemo wanasema kwamba mtafuta cha uvunguni sharti.
Aina.
Maanake kila kitu unachokitafuta kiko ndani ya uvungu, huwezi kukichukua ukiwa umesimama. Hebu wewe ukajaribu, unatafuta, umeweka viatu pengine chini ya uvungu, waweka viatu chini ya uvungu, mpo? Haleluya.
Amina.
Una kitanda chako pengine umeweka viatu huko,
Mm.
au umeweka chochote huko,
Mm.
unaweza kukichukua ukiwa umesimama,
Hapana. Oh.
kwamba mimi nimesimama, mkono wangu uende ukalete. Labda kwa muujiza, kwa muujiza yote yawezekana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama majini yanaweza akachukua kitu ukiwa umesimama hapo, kinachukua kiwa mbali, je, muujiza wa Mungu sinawezekana?
Mm. Ndiyo inawezekana.
Lakini kwa hali ya kawaida kila kitu lazima ufanye nini? Uiname.
Mm.
Tena sio kuinama tu, maana yake utapiga magoti, utainama, utaingia kule ndani ili ukakichukue. Maana yake uongeze juhudi ya maombi, maombi ya kudumu, maombi yasiyoisha.
Amina.
Hauelewi ulianza lini kufunga na kuomba, haieleweki utamaliza lini kufunga na kuomba.
Mm. Kabisa mama.
Labda mpaka Mungu akwambie sasa, mwanangu, mbingu umezitikisa, yatosha, nakupa ratiba nyingine.
Amina mama.
Lakini kama unaomba kimya, endelea kuomba, usiache.
Mm, yes. Amina mama.
Biblia inasema hivi, na hata sasa hamjaomba.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na hata sasa kesheni mkiomba, msije mkaingia wapi?
Amjao.
Majaribuni.
Mm.
Maanake Mkristo yoyote anayemwamini Mungu na kumtegemea Mungu anapaswa kuomba siku zote
Ndiyo. Ndiyo.
za maisha yake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siku zote.
Amen.
Mimi ukiniambia nimeanza kufunga lini sikumbuki, na nitaacha lini sijui. Manake maombi unayegeuza kuwa sehemu ya maisha yako. Inafikaga hatua hata chakula kinakataa. Ukila kidogo tu umeshiba. Roho inakuwa na nguvu. Ni bora mwili uwe dhaifu ila roho iwe na nguvu.
Yes,
Siku moja baba akaambiwa hivi. Alikuwa amefunga sana mpaka akaisha, akaanza kujihurumia. Akaambiwa kwa neno la kilugha la Kisukuma. Jamani, Mungu ni mwenye lugha zote.
Amina.
Anaweza kuzungumza na kilugha cha kwenu vyovyote anavyotaka. Akaambiwa kwa neno la kilugha kwamba ni bora mtu aharibike mwili kuliko mtu mwenye nia mbili. Maana ana mawazo mawili, kufanya au kutokufanya. Maana anayejihurumia. Haleluya.
Amina.
Ni bora mwili wako uharibike. Wengine wanashindwa kufunga na kuomba, wanajua kwamba nikifunga sana nikaomba sana nitakonda, alafu mwili nilionao utaisha, nguo zitanikaa vibaya, shepu nilionayo itaisha. Unaihurumia, unapa kuipeleka? Unapa kuipeleka? Kwa sababu mwili ulionao kuna wakati hautaenda nao popote, utauacha hapa hapa, utaenda na mwili mwingine. Maana ukihurumia huo unaufanya kama kuwa Mungu wako. Mungu pekee ndio anatakiwa kukaa sehemu ya kwanza. Chochote unachokifanya kikazidi, maana yake umekipa sehemu ya uungu. Haleluya.
Amen.
Maombi ya kudumu, usijihurumie. Hata mimi sikuanza hivyo. Nilishindana sana. Lakini hakuna aliyewahi kushindana na Mungu akashinda. Mungu anachokitaka kwake lazima kitatokea tu. Atakufungisha anavyojua yeye.
Kabisa mama.
Kwanza anakuondolea vyakula vyote unavyovipenda. Alafu anakupa vyakula vingine tofauti na anakuambia wewe unakula kidogo. Kama ni ubwabwa naambiwa upakue kijiko kikubwa hiki, usiongeze. Kuna wakati nikaona kwenye maono nimetengewa chakula, nikapakua kijiko, nikaona nikapakuliwa vijiko hivi vya chakula, kile unachotumia wewe kula, vijiko vikapakuliwa hivi viwili, hapo nikapewa. Nikasema kwenye maono, nikasema ndio chakula hiki kinachotakiwa mimi kula sasa hivi. Haleluya.
Amina.
Mungu ana makusudi yake. Siku moja akanifunulia kuna chakula ambacho ni pendwa sana hapa duniani. Umeshakijua? Kuna chakula pendwa sana watu wazima, watoto, na ni rahisi kukipata. Chips, si ndivyo? Natoka kwenye maombi yako ya siku 10, ya siku ngapi, unakuja unafungulia chips na soda yako. Sasa siku moja Mungu akanifunulia, akaniletea kile chakula. Akaniambia hivi, kwa watu wanaomtafuta Mungu wanafunga na kuomba, wanamtafuta Mungu kwa bidii. Labda Mungu awe anakuambia au amekwambia, kwa sababu tumeitwa tofauti. Kile nilichozuiliwa mimi, wewe unaweza ukakifanya. Haleluya. Kila mtu jinsi Mungu alivyomuita. Nikaambiwa kwamba hiki chakula kinaondoa upako kwa mtu anayependa maombi sana. Sasa wewe endelea kula. Haleluya.
Amina.
Unabidi mbegu, Maji ya kuotesha. Maombi yanafungua njia na kulinda kile Mungu alichokisema. Unabii ni nini? Mbegu. Maombi ni maji
Amina.
yanafanya kiote. Haleluya.
Amen.
Yanafungua njia. Kwa nini Yesu kabla hajaanza kazi alianza kuomba kwanza? Maana alikuwa anajitengenezea mazingira, akijua kuna wakati utafika hataomba kama alivyokuwa anaomba muda ule. Na ndio maana kuna wakati Mungu anaweza kukupitisha kwenye maombi wakati wote ya muda mrefu, halafu kuna wakati maombi yatakataa. Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe unaweza kaona kuna wakati unaomba sana sana, na kuna wakati unapita kwenye ukame wa kutokuomba. Kila ukijaribu unashindwa, kila ukifanya hivyo unashindwa. Maana yale maombi uliyoomba huko yanafanyika kuwa akiba ya kukuvusha kwenye ukame unaokutana nao, ya kukuvusha kwenye kipindi kigumu unachokutana nacho. Haleluya.
Amina mama.
Unakutana na changamoto, kuomba huwezi, kila kitu kimekataa. Sasa yale maombi uliyoomba kule yanaanza kufanya kazi. Unajikuta hapa nimevuka vukaje? Kuna maombi uliomba. Nakumbuka tambua maombi ni chakula cha roho. Haleluya. Kama ambavyo wewe unaupa mwili wako chakula masaa yote, na ndivyo hivyo hivyo roho inatakiwa ile kusoma neno, kuomba, kusoma neno, kuomba, inashiba. Unatafuta nguvu za Mungu siku na mchana, kuomba huombi, kufunga hufungi, hapo unataka nguvu za Mungu tu. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Maana unazitafuta kwa bidii, kwamba natafuta nguvu za Mungu za ajabu. Nitakapokuwa nafika mahala nabadilisha maji kuwa damu ya Yesu live.
Amen. Amen.
Unamwambia lete maji, tunaombea kwa damu ya Yesu. Yanakuwa ni damu kabisa pale pale. Hayo ndio tunayoyataka sasa.
Amina mama.
Ili hata mtu unayempa anaweza kakimbia akasema a hii hapana hii. Kwamba hii hamna hii. Huu ni uchawi, huu ni uchawi. Maana ndivyo wanadamu wamezoea. Unafika mtu unamtabiria hakuelewi. Unajua kuna watu wengine wao wanafanya makusudi kwamba leo akianza tu kunitabiria nakataa kila kitu. Wewe kataa, tunawajua wengi. Mtu anaweza akafika, Mungu akakwambia kabisa utamwambia 1 2 3 na atakataa. Kwa mimi nakuwa najua kabisa, na nikishajua siwezi kuchukua muda na wewe. Haleluya.
Amen.
Sasa ili nikufanyie kitu amazing, yote niliyokutabiria, kama ni mama yako yuko nyumbani, napiga picha kwenye simu yangu, afu nakwambia huyu ni nani? Unajua kuna vitu vingine, kuna kina Tomaso wanatakiwa waone na sio kusikia. Haleluya.
Amina.
Hayo ndio tunayoyatafuta, tunayataka, maana yanawezekana ukitafuta kwa bidii.
Amina.
Huli unaomba, huli unaomba. Umeomba mwaka wa kwanza, umeomba mwaka wa pili, Mungu asifanye wewe kwako. Wewe umetenda dhambi gani mpaka Mungu asifanye kazi?
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu amefanya nini? Amelaaniwa. Omba kwa bidii, kuomba kwenu kwa bidii. Waliambiwa kuomba kwenu kwa bidii kutamwokoa nani? Mgonjwa, naye atapona.
Amina mama.
Kuomba kwako kwa bidii unaweza kubadilisha chochote kwenye maisha yako, kwenye familia yako, chochote. Wewe ndio unaweza kuwafanya ndugu zako wakafanikiwa kwa kuomba kwako kwa bidii.
Amina mama.
Na hakuna maombi ambayo huwa yanaenda bure.
Hayapo.
Kabisa mama.
Utaomba utasahau, lakini Mungu anajua kuna kitu ulimuomba, atafanya.
Amina.
Tatu, kutii na kutembea katika utakatifu. Kutii na kutembea katika utakatifu.
Amina mama.
Sasa wewe Mungu amezungumza akakwambia hivi kwamba mke wako au mume wako anapatikana sehemu fulani. Sasa kinachokufanya wewe uongeze juhudi ni kumtumikia Mungu ili awakutanishe huko. Halafu wewe hutumiki. Unategemea nini? Unategemea nini? Utamuona, na Mungu amekupa njia rahisi. Maana unapomtumikia Mungu kwa bidii utatoka, utaenda mahala, utazunguka, kila mtu atakujua. Na milango mingine itafungukia huko. Hufanyi, unategemea nini? Anayechelewesha ni Mungu, ni wewe? Au unamlaumu nani? Ni yule aliyesema au unamlaumu yule?
Sema mama.
Tuelewane tu. Nimekutabiria sawa, mazuri kabisa, au mabaya ya kukuepusha, ya kukutoa kwenye hatari.
Amina mama.
Halafu wewe ukaacha kufuata neno ambalo Mungu amezungumza, ukaendelea kufanya yako. Unategemea nini? Ule unabii utimie? Anayeuchelewesha ni Mungu, ni wewe? Maanake kama unatakiwa kutimia kwenye majira ya wakati huu, halafu wewe hautaki kufuata masharti, unauchelewesha mwenyewe.
Yes, amina mama.
Lakini kama umefungwa kwenye majira ya Mungu, kwamba ni majira ya Mungu mpaka Mungu atakaporuhusu. Sasa hapo mwenye kosa ni nani? Ni yule aliyekutabiria au ni wewe na Mungu wako? Mungu ametoa unabii wa uzima wako, ukaombea ukapona, alafu ukasema sijajua nikifika nyumbani, labda nikifika nyumbani ugonjwa utarudi. Sasa mwenye shida ni mtumishi aliyesema au ni wewe?
Ni mtu mwenyewe. Sio mama.
Haleluya.
Amina mama.
Kutii na kutembea katika utakatifu. Kumbe kinachofanya ili unabii wako utimie ni kulitii neno la Mungu. Hapo mwanzo tumeambiwa kulishika neno lake. Kulitii neno la Mungu maana yake kulifanyia kazi kwa bidii, pasipo kuangalia fulana anazungumza nini, nani yuko upande wangu au nani hayuko upande wangu.
Amina mama. Amen.
Unakichukua kile ambacho Mungu amekizungumza kupitia mtumishi wake.
Amen. Amina mama.
Kutii hutaki. Unadharau viongozi wako, naona wote mnalingana. Kutembea kwenye njia iliyo sahihi hutaki. Biblia inasema kwamba maovu yetu yamesababisha yakatufarakanisha sisi na nani? Na Mungu wetu. Manake uache njia mbaya, uache vitu viovu, ukae kwenye utakatifu utakao kufanya wewe mambo yako yafunguke zaidi na kutembea ndani ya mapenzi ya Mungu. Wakati Mungu anasema kwa habari ya kwamba anaenda kunipa mtoto, akanambia niende nikanunue soksi, mpaka na rangi yake akanionyesha, kanunue soksi halafu zilete madhabahuni ziombewe. Maanake nisingeenda kununua. Maanake Mungu amesema, lakini kuna kitu amekwambia ukifanye kinacholeta ule unabii kutimia.
Amina mama.
Kwenye Biblia ili wabarikiwe, baba yao aliwatuma nini? Wakatafute nini? Mwana kondoo aliyenona, waje wamtengenezee ale awabariki.
Yes.
Wasingeenda, wanapishana na baraka zao.
Asingebarikiwa. Amina mama.
Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Maanake wewe unataka upokee tu, ila kutoa hakuna mtu wa hivyo. Maanake ukitaka kufanikiwa sana, toa sana. Tupa chakula chako juu ya maji, baada ya muda utakifanya nini? Utakiona. Maanake kitachukua muda mrefu, lakini utakipata. Haleluya. Maanake nisingeenda kununua na kutii ile sauti ya Mungu, ningechelewesha muujiza wangu, si ndivyo? Lakini nikaenda kununua kama Mungu alivyosema na rangi, nikamletea kwamba Mungu, mimi upande wangu nimemaliza, nimebaki upande wa kwako. Tukaenda mpaka kanisani, tukachukua na sadaka zetu, tukamshukuru Mungu, tukamwambia Mungu asante kwa kutupa mtoto aina fulani. Ikiwa wakati huo hayupo, imani
Yes, mama.
tukaitoa kwenye kusikia tu, tukaihamishia kwenye matendo ili ifanye kazi.
Amen.
Na hizi watu wengine hawakutuelewa, wakajua labda mama tayari muda ule hawaoni cha ndimu, hawaoni cha malimao, hawaoni cha mabadiliko, hawaoni chochote. Sasa unajiuliza, alafu sasa wakati huo Mungu akawa anafungua watu ambao hawazai kwa spidi zote. Akija tu wazai anaombewa, mwezi unaofuata ni mjamzito. Watu sasa wakaanza kama wenyewe wana upako, kwani asimwombee na mke wake akapata mtoto? Watakuwa ni Freemason au wanadamu. Mungu akanyamaza kimya, akawaacha wakaongea we, wakazungumza we, pengine hana hata upako. Wanadamu wana mambo mengi. Wanadamu wana vinywa ambavyo huwezi kuvizuia kunena. Ila wakati wa Mungu ukifika kuvizuia vile vinywa, vinanyamaza vyenyewe. Wakanena, ikapita kama miezi 6. Hamna kitu. Sisi tunaendelea kuomba tu. Tena hatuombi sasa mtoto, tunasema Mungu asante kwa kutupa fulani, na kila siku tunamwombea. Tunaanza kuomba Mungu asante, huyo mtoto 1 2 3 1 2 3 1 2 3, tunamwombea akiwa hayupo. Na tunamtolea sadaka akiwa hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni rahisi?
Sawa, ipo
Unafikiri ni rahisi?
Hapana.
Sema tu mtandao ndio yakuwa low muda mwingine.
Sio rahisi. Kama wakati mwingine wokovu unatakiwa uwe kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa, yani haeleweki. Unajitoa ufahamu kwamba litakalo kuwa na liwe. Yaani watu wasikuelewe. Ukifanya kwa ajili ya watu watakuonaje? Utapotea. Fanya kwa ajili ya Mungu atakuonaje, si watu watakuonaje. Au wanaosema watu watakuonaje, baadaye watakuacha, utakuwa peke yako.
Kabisa mama.
Ndipo utatambua hao uliokuwa unawaogopa hawako upande wako. Fanya ili Mungu akuone, si watu wakuone. Wakuone wasikuone, watajua wenyewe. Nafanya kila ambacho Mungu amesema basi. Nasimamia msimamo ule Mungu ambao ameusema basi. Wamezungumza, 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 zihaka zikatolewa, kila kitu wakasema we. Saa nyingine yanakuumiza, unamwambia Mungu asante, maana ni wewe. Unachukua zile soksi unaziangalia, au unamwambia Mungu nakushukuru, unazitunza tena, maisha yanaendelea mpaka siku ambapo Mungu alifanya watu wote pyu, kanyamaza kimya. Kila kitu kina maumivu yake ya kusubiria.
Amen.
Kitu kizuri hakipatikani kwa urahisi, lazima kimebeba maumivu ndani yake, kimebeba uchungu ndani yake.
Ili ukikipata useme hakika ni Mungu tu, si kwa akili zangu. Mungu kuniokoa kunifikisha hapa si kwa akili zangu. Hakika hii neema ni Mungu tu. Haleluya.
Amina mama.
Kwa mambo ya kufanya ni kutii na kutembea katika utakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Wana wa Israeli waliahidiwa kuingia Kanaani, lakini kutokutii kwao na kunung'unika kwao wakakaa jangwani miaka 40. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya kulalamika. Umelalamika mara ngapi? Pale ulipoona Mungu amenyamaza kimya, ulilalamika mara ngapi? Ukazizungumzia na sadaka zako ulizotoa. Umelalamika mara ngapi? Ukamfanya Mungu akae kimya. Ukamsema we Mungu nipendi, Mungu hauko pamoja nami, amenyamaza tu. Haleluya.
Amina.
5, kushukuru na kutangaza neno la ushindi.
Amen. Yes.
Maanake unaanza kushukuru, unachukua hatua ya kukitangaza kila ambacho Mungu amekisema.
Amina.
Jamani, kuna mtumishi mmoja yeye alikuwa anawaambia watu, mnavyoniona hivi mimi nitaendesha gari muda sio mrefu. Gari hana wala chochote hana. Akachukua imani ambayo kila mtu pengine alimuona ni kichaa, amechanganyikiwa, akili hazitoshi vizuri. Alikuwa akitoka nyumbani kwake anaendesha kama gari. Unafikiri ni rahisi? Umevaa kasuti kako alafu unapita barabarani jimbi, unapigia watu wote wakupishe njiani. Hivi unafikiri ni rahisi?
Hapana.
Unafika pale mlangoni kwenye mlango wa kanisa unapita, unafika pale walipopaki wenzio magari, kama kuna paki ni za magari, na wewe unaenda ambapo anaweza unafika jinji ti, unapaki, unamaliza, unashuka. Hivi unafikiri ni rahisi?
Hapana kabisa.
Mtu anaweza akasema jamani, kama ulokole ndio hivi, si bora uache. Haleluya.
Amina.
Maana anafanya kitu ambacho kimepita ufahamu wa kibinadamu.
Kabisa.
Na kupitia imani yake ile ile hakuangalia watu watazungumza nini. Mungu akatenda muujiza, akapata gari.
Amen.
Angeona aibu kwamba sasa watu watanionaje, watakuonaje, wanakupeleka wapi, watakuonaje, kina nani, halafu itakusaidia nini kwenye maisha yako? Kwa nini ufanye vitu kwa ajili ya kuogopa watu? Usimuogope yule aliyesema. Haleluya.
Amen.
Kumshukuru Mungu kunafanya muujiza wako uwahi.
Amina.
Baba, nakushukuru kwa kunifanya milionea.
Amen. Amen.
Hata kama sasa hivi sina hata 100.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa kuniketisha na wakuu wote, hata kama kwa sasa hawanijui.
Amina.
Baba, nakushukuru
Amina.
kwa kunifanya nimiliki ndege za aina yote.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa kunifanya nimiliki airport ya kwangu.
Amen.
Maana unakuwa unaomba vitu, unaumba, unaumba, unaumba vikiwa havipo.
Amen. Amina. Amen.
Kwa imani yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Inawezekana.
Kama huamini, endelea na imani yako. Kuna watu watatu walienda kuomba mlimani, wamama watatu, wakiwa hawajui kusoma wala kuandika, hawajui kabisa. Wakasema haiwezekani, Mungu amesema yote yawezekana kwake yeye aaminiye, tunataka tujue kusoma na kuandika. Wakapatana kwenye maombi, twendeni twendeni. Wakiwa wanaenda, shetani naye yuko nyuma yao anawasindikiza, malaika na wenyewe wapo.
Haleluya. Wakaenda, Baba, katika jina la Yesu tunataka tujue kusoma na kuandika. Tunataka tujue kusoma na kuandika siku ya kwanza. Tunataka tujue kusoma na kuandika siku ya pili. Tunataka tujue kusoma na kuandika siku ya tatu. Tunataka tujue kusoma na kuandika. Akajua mmoja siku ya nne. Wakasema, jamani mimi nimejua kusoma na anaandika. Wengine bado wakasema haiwezekani. Tulisema wote lazima tujue kusoma na kuandika. Ashuki mtu, wote lazima tujue kusoma na kuandika. Haleluya. Mpaka wote walipokuja walikaa siku 20 na wakajua wote. Haleluya. Sasa nakuta sasa mmeenda kwenye maombi, mnaanza kuomba, alafu ukifungua macho nakuta mwenzio anakuangalia, anakufikiria hivi uzima kweli huyu? Haleluya.
Amen.
Maana shetani anamtumia kukurudisha nyuma. Saa nyingine anakuuliza kama watoto wa Nuhu walivyokuwa wanamuuliza baba yake, hivi ni Mungu kweli alikwambia ujenge hii safina? Haleluya. Mambo ya imani ni ya mtu na Mungu na maamuzi yake. Kwa sababu ukiwaambia watu kile ambacho umekibeba, ile imani yako uliyoibeba, hawawezi wakakuelewa. Watakuona unafanya kitu ambacho kinapoteza faida, ambacho hakiwezekani. Haleluya. Kuna kipindi niliwaambiaga ndugu zangu, tena nilikuwa nimesha sahau. Nikamwambiaga hivi, kuna siku moja nitaenda kuishi Dar. Wanaanza kunicheka, wanasema sasa uko Dar dada, una ndugu nani yuko Dar nani? Una ndugu nani kule? Naambiaje? Mimi sijui, ila nitaenda kuishi. Sasa nilishasahau, hata sielewi. Siku moja mdogo wangu akanikumbusha mwaka jana, hivi unajua dada, kuna ulituambiaga 1 2 3, tulikuwa tumekaa sebuleni tunakula. Ukatuambia nitakuwa nawatumia nauli, mtakuwa mnanikuta. Na leo imetimia. Nikasema nini? Nishasahau. Imetokea haijatokea?
Imetokea.
Sasa kwa nini nisiende kuishi na nchi zingine? Imani yako.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana yule mtu akamwambiaje, haina haja ya kwenda nyumbani kwangu. Utakalotamka mtamkuta kule mgonjwa amepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee na nili kitabu cha Habakuki 2:3.
Habakuki 2:3 inasema, maana njonzi bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo ijapokawia. Ingoje kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Haleluya.
Amen.
Kwamba njozi hii lakini bado wakati wake. Na wala haisemi uongo.
Amina.
Itakapokawia isubirie. Haleluya.
Amen.
Maadamu itatimia kwa wakati. Sijajua kama hapo mmeelewa vizuri.
Amina mama.
Kwamba njozi hii bado iandike wakati wake bado. Ijapokawia usichoke kuisubiria.
Amina mama.
Kwa sababu Mungu hasemi uongo, itatimia. Ingawa hatujui muda uliowekwa kwamba itatimia kwa wakati gani, lakini Mungu anasema sio muongo, lazima itimie. Hebu rudia tena kusoma, labda wengine hawajasikia vizuri.
Inasema hivi, maana njonzi bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Haleluya.
Amen.
Haitakawia, isubirie bado, ingoje.
Endelea mbele, endelea kumwita Mungu, endelea kumtukuza Mungu katika yote aliyokuamuru, katika yote aliyokuahidi.
Amen.
Endelea kusubiri, mwambie Mungu na kusubiri, mwambie Mungu na kungoja, mwambie na kutegemea wewe.
Amen. Amen.
Haijalishi bado, haijalishi bado, haijalishi muda bado, haijalishi nyakati bado, haijalishi majira bado, lakini mimi kabla sijafa lazima itimie kwangu.
Amen. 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 Mm. Amina.
Kabla sijaondoka lazima yote ulioniambia yatimie, na lazima yatatimia.
Amen. Amen.
Adui hana mamlaka kuyazuia, lazima yatimie. Unatoa na sadaka,
Amen.
lakini umeacha ulipoona kwako, mbona yanachelewa? Mbona Mungu, wengine wanasimama wanasema Mungu amefanya. Unajua amesubiri muda gani? Unajua baraka zake zimebeba kipindi gani? Je, kama zimebeba kipindi cha muda mrefu mfupi, ndio unataka kama mwenzio? Je, kama baraka zako zimebeba kipindi cha muda mrefu mpaka mataifa yakujue, unataka uwe kama mwenzio?
Amina mama.
Haijalishi Mungu amewafanyia wengine, zamu yako yaja.
Mm. Amen.
Iwe ni mwaka huu, iwe ni mwaka kesho, zamu yako yaja.
Amina mama.
Haleluya.
Amen mama.
Zamu yako yaja, na wala haitakawia, na wala Mungu hatosema uongo, wala yote aliyokuambia hajasema uongo.
Yeah. Mm. Mm.
Kaa kwenye muda wa kusubiria na kuendelea kuomba na kufanya juhudi zaidi.
Amen. Amen.
Omba kama hautaomba tena.
Amen mama.
Usiseme leo nimeomba, jana nimeomba, mbona nahisi kama kuchoka. Usichoke wala usiishie njiani. Yatatokea kwa wakati wake. Kuna mtu mmoja aliabudu miaka miwili, tena yeye alipewa kipindi kifupi, miaka miwili akiwa na watu wawili, lakini sasa hivi mbili ikaongezwa. Alivumilia kwa kipindi chake.
Mm.
Mwingine akaabudu miaka 5 na watu watatu. Wewe umeanza juzi, umeanza jana, unasema Mungu hakuoni. Yule akisimama akisimama yule wa kuvumilia miaka 5, ukasimama na wewe wa miezi 3, nani hapo yuko?
Mm.
Nani yuko powerful? Nani kavumilia? Unajua miaka 5 amepita kwenye mapito gani? Unajua miaka 2 amepita kwenye mapito gani? Unajua miaka 3, miaka 10 na amepita kwenye mapito gani? Wewe umeanza juzi tu unasema ule mtaa pengine Mungu hakuniita, ngoja nibadilishe mtaa.
Mm.
Lile eneo pengine Mungu hakuniambia, ngoja. Sio kwamba yule aliyekufanya ukashindwa hapo, kule ukienda atakuacha, anaenda na wewe. Kwamba umekuja na huku na huku niko, tupambane,
Mm. Mm.
mshindi abaki. Pengine Mungu anataka uabudu wewe peke yako na watu wawili watatu mpaka ule mtaa ukujue. Maanake anakutambulisha kwa staili anayotaka yeye.
Mm. Amina.
Usiombe Mungu akakutambulisha kwa staili anayotaka yeye.
Mm. Amina mama.
Watakuita majina wanayotaka, watasema ana upako, watasema anafunga, kufunga anafunga, lakini hakuna kinachoendelea. Watazungumza, wewe ni Mungu ana wewe tu, ana wewe tu. Utakuwa na sifu na kujitikia.
Mm.
Kuna kipindi tulipokuwa tunafungua kanisa la Mwanza, tulifungua tu kama hapa njiani, papo pana uwazi, hamna hata jengo. Kwa hiyo tulikuwa tunachomeka miti minne, miti huku miwili na huku miwili, alafu tunachukua vitambaa kama hivi tunazungusha.
Kote, alafu huku juu tunafunga turubai. Sifa zinaendelea, maombi yanaendelea. Siku moja mtumishi wa Mungu anahubiri, ile turubai likamfunika puu. Tukaacha ibada, tukaanza tena kufunga vile vitambaa. Watu wanapita wanacheka, wanazihaki, wanazungumza wanavyozungumza. Watoto wanapita wanazungumza, wanacheka wanavyojua wenyewe. Sisi tumo tu. Unaonaje tungesema maana mazingira ya hapa watu wanapita wengi, watakuwa wanatucheka, tutoke twende sehemu nyingine. Yaani watu wanazungumza huku mnawasikia mpo ibadani. Bwana Yesu asifiwe, amen. Kumbe mmo watu wawili tu. Akija mtu akaingia, utakavyofurahi. Akiingia hata mtoto utakavyofurahi, utakuwa unamwombea kila siku anakuja. Haleluya.
Amina.
Kila mtu ana kipindi chake wapendwa, cha kumtafuta Mungu na kumuona Mungu. Kama kipindi hakijapita huwezi kubadilisha chochote. Kama Mungu amekusudia kwamba upite kwenye kipindi cha kubezwa na kuchekwa sana kwa ajili ya utukufu wake, hata kama ungelala unaomba ile hali isitokee, itatokea. Hata kama ungefunga na kuomba ile hali isitokee, itatokea. Kwa sababu kuna wengine walipata. Wakuseme wewe mpaka huu mtaa Yeremia ukujue. Baada ya kusemwa sana wewe, unashangaa hujui from nowhere. Unashangaa tu watu wanakuja tu. Watu wengine mpaka wanaambia jamani sehemu fulani, wanabebana wenyewe huko, wanalipiana nauli. Haujui hata. Pia niwaambie kitu kimoja.
Amina.
Kila mtumishi aliyeitwa ana watu wake. Hata kama ungeenda wapi, Mungu wa kwako atawaleta tu.
Amina mama.
Tena wa kwako wanaweza wasitoke kwenye huo mtaa, wakatoka mbali, wanapanda magari kuja hapo, ni Mungu anawaleta.
Kabisa. Kabisa mama. Amina.
Kinachotakiwa ni wewe kukaa na kuomba. Wakati wote upo madhabahuni unaomba, unaomba. Wakati mwingine unatoka ndani kwako saa 12 unakuja unakaa unaomba kabla mambo hayajawa mengi, unaomba unaomba. Jioni unamaliza unasema amina, unatoka unarudi nyumbani. Maana yake ulikuwa umeenda wapi? Kazini.
Amina.
Kama ambavyo unatokaga unaenda kazini kwako asubuhi, unarudi jioni. Na kwa Mungu juhudi iwe ni hiyo hiyo.
Amina mama.
Halafu uone wakati sasa wa Mungu kukufanikisha, wakati wa wewe kukumbukwa muda ulioutoa na sadaka na maombi uliyoyatoa. Mungu sasa ukifika sasa wakati wangu umefika kumuinua mtumishi, hakuna atakayezuia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ila hapa katikati changamoto ni za kawaida tu, lazima ukutane nazo tu, zinakufanya uwe mkomavu, uwe imara katika kumtegemea yeye, kwamba hata kama wakiwa wapo wawili, hata kama hawapo. Kuna siku moja nilikuwa naomba hapa tulivyofungua hapa, nikawa naamka saa 12, nabeba viti, nakuja nafagia na napamba siku ya Jumamosi. Siku zingine mpaka nikasema nitakuwa napamba Jumamosi, nafagia na nafanya kila kitu Jumamosi. Naacha naenda kufunga tu. Nachokifanya sasa, nafanya vitu vyote Jumamosi, napanga na kila kitu, kibiti vyote, kila kitu. Alafu nasema asubuhi saa 12 nishaamka. Saa 12 nipo kanisani. Nishafungua ibada peke yangu. Naabudu peke yangu. Naomba mpaka saa 2 na mpaka saa 3. Ndio vipindi vingine vinaendelea. Mpaka Mungu akanipa, akawa ananifunulia na namna ya kuomba vitu vingi. Watu wakaanza, wakaanza, wakaanza. Kapita tena wakati wa kuabudu wenyewe. Siku moja nikaanza kuomba, nikaomba, nikamkumbusha Mungu vitu vingi. Nikaambiwa hivi kwenye maombi, kuna watu watakuja zaidi ya 4, kuna watu watakuja. Ile naendelea kuomba, nakuja kufungua hivi macho, naona mmoja huyo. Moyo kufanya Mungu asante. Nikaendelea kuomba. Ile endelea kuomba, nakuja kufungua hivi watu wameshajaa hapo. Sielewi wametoka wapi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika kumtegemea Mungu kuna faida.
Amen.
Toa ufahamu wako wa kusema kwamba watu watanionaje. Itakavyokuwa ndivyo hivyo hivyo kwa ajili ya mapenzi ya Kristo basi.
Amina mama, amen.
Kwa sababu ukifanya kwa ajili ya watu, hata nikikwambia kwamba uende ukahubiri pale, hautaweza kwenda. Utaogopa kwamba watakuonaje. Unaonaje siku ya kwanza unaambiwa uende ukashuhudie nyumba kwa nyumba, halafu ukaambiwa kwamba uende kwa wale wenyeji waliokuzoea?
Kwa ngumu sana.
Lakini unaonaje ukionyesha experience siku ya kwanza?
Unazoea yani
Hofu yote
inaondoka ndio. Hata
inaisha. Ukipita hivi unakuwa unapita kama vile umejaa dunia yote. Na cha ajabu sasa watu wote wanakukalili kuliko kawaida.
sana.
Jichanganye uone.
Sana.
Kila utakapopita mtumishi unasema mbona mimi simjui. Haleluya.
Amen.
Wewe ni nuru ya ulimwengu, unajulikana kote.
Amen.
Ndio maana Petro alimjua kila alipokuwa anakwenda, wanasema wewe ni mmoja wao.
Amina. Amen.
Kwa hiyo unaweza kusema huu mtasi hawanijui, ngoja nipite pite, utashangaa sana kitakachokukuta. Haleluya.
Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina mama.
Ngoja tusome mstari wa mwisho, tutaishia hapa alafu tutaendelea kwa kipindi kitakachofuata. Nisomee mstari huu wa mwisho, utamalizia hapa. Nisomee Luka sura ya kwanza mstari wa 45.
Luka sura ya kwanza mstari wa 45 inasema, naye Eli aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Heri yeye aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa yale aliyoambiwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Heri aliyesadiki, heri aliyekubali, maanake ameyapokea akayakubali, yatatimizwa kwake kama jinsi Mungu alivyomwambia.
Amen. Amina.
Haleluya. Na mimi nakwambia asubuhi ya leo, heri wewe uliyeamini, heri wewe uliyetii, heri wewe uliyesikia sauti ya Mungu, heri ulioipokea na kuikubali, kwa maana yote Mungu aliyozungumza yanayokuhusu wewe, yanayohusu maisha yako, yanayohusu ndugu zako, yatatimia kama Bwana alivyosema.
Amen. Amina mama. Amen. Amina. Amen. Amen.
Halitapungua hata moja kwako.
Amina mama.
Haijalishi utapita kwenye kipindi gani, utapita kwenye wakati gani, utapita kwenye changamoto gani, yatatimia yote, isipokuwa kukaa na kulishika neno lake na kufanya bidii na kuomba na kumtafuta Mungu wakati wote.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu atafanya moja baada ya jingine. Na hata hapo ulipo kuna mengine Mungu amekufanyia na mengine bado hajafanya. Anafanya moja baada ya jingine mpaka yote yatukie. Maanake ukisema kwamba Mungu hajawahi kufanya chochote kwenye maisha yako, utakuwa ni muongo. Yote yaliyobaki yatatimizwa.
Amina mama.
Ijapokuwa si kwa kipindi hiki, maanake vumilia. Ijapokuwa itakawia, isubirie, ingoje, itatimia kwa wakati wake. Mungu.
Atakuinua kwa wakati wake.
Amina.
Mungu atakuheshimisha kwa wakati wake.
Amina.
Mungu atakutambulisha kwa wakati wake.
Amen.
Wakati huo ulionao sasa hivi unakuelekeza mahala pa kwenda au mahala pa kufikia. Ni kama daraja unapita kuelekea ng'ambo nyingine. Kubali tu kupita kwa muda kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Pengine Mungu anajivunia kupita kwako.
Amen.
Pengine Mungu anajitukuza kupitia kuteseka kwako.
Amen.
Pengine Mungu anajivunia sana ila wewe haujui. Kama ambavyo hakujua Ayubu kwamba Mungu anajisifu kupitia yeye. Pengine Mungu anajitangaza kwa watu kupitia wewe.
Amina mama.
Huwezi kuyazuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amina mama.
Biblia inasema hivi, yaliyo sirini ni ya Mungu wetu, bali yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu.
Amina.
Muda ni wa Bwana, sio wa kwako.
Amina mama.
Acha fanya anavyoona vyema.
Amen.
Na sisi hatuchoki kuomba, na sisi hatuchoki kusubiri, hatuchoki kumuita.
Amen.
Tunamuita asubuhi, tunamuita mchana, tunamuita jioni, tunamuita usiku, yaani mpaka aitike.
Amina mama.
Usimwache Mungu akatulia. Msemeshe muda wote. Mwambie Mungu, nipe neema nyingine ya kuvuka kuelekea kwenye baraka zangu.
Amen.
Nipe neema nyingine itakayonisaidia nivuke nisirudi nyuma. Nipe neema nyingine
Amina mama.
itakayoniwezesha kupita hapa nilipo. Haleluya.
Amen.
Simama sehemu ulipo. Kwa ili unabii wako utimie, ni wewe kuyafanya mapenzi ya Mungu, kutii, kulifuata neno la Mungu na kuishi maisha matakatifu na kukifanya kile ambacho Mungu amekuamuru kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Basi usiangalie kwa kuwa fulani ametendewa wewe umebaki. Endelea kuomba, mshukuru Mungu kwa huyu aliyefanya. Mwambie Mungu asante. Tena wakati mwingine ukiona mambo yamekuwa magumu, badilisha maombi. Mwambie leo Baba nakushukuru kwa kuwa umewatendea wengine. Nakushukuru umefanya kwa yule mama aliyekuwa amekata tamaa. Nakushukuru kwa kuwa umefanya kwa yule baba aliyekuwa amepita kwenye changamoto. Na imani hata kwangu utafanya. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati Mungu akiamua kukuinua, mbingu zitajua, mbingu zitajua, na nchi pia itajua, na watu waliomo watajua.
Amina mama.
Yeye humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Kinachotakiwa usizungumze sana.
Amina mama.
Linda kinywa chako.
Amen.
Linda kinywa chako.
Amen.
Usizungumze sana.
Amen.
Usilalamike sana.
Amen.
Linda kinywa chako.
Amina mama.
Uwe na neno la shukrani.
Amen.
Mwambie Mungu nakushukuru tu. Haijalishi si kwa muda huu, nakushukuru.
Amen.
Unayewaona wengine na mimi unaniona, nakushukuru.
Amina.
Na Mungu atafanya.
Amen.
Haleluya.
Amina mama.